Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Inki Media, karibu mwanamichezo mwenzangu kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni Disemba 15 ya mwaka 2023. Leo ni siku ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya wekundu wa Msimbazi kukaa muda mrefu kwelikweli kuto kushiriki michuano ama ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Na leo sasa ikiwa ni Disemba 15, Simba taingia dimbani katika dimba hili kama unavyolitazama hapo, dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Hali ya uwanja kwa hivi asubuhi na kama unavyotazama hali ni shwari ya mazingira ya uwanja. Uwanja uko timamu kweli kweli, uwanja uko tayari kuja kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Kagera Sugar, wana Nkulunkumbi hawa kutoka pale Kaitaba mkoani Kagera. Kikosi cha Simba kipo tayari kwelikweli kuja kuitupa karata yake ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kukaa muda mrefu kwelikweli kutokushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, na leo sasa ni mechi ya kwanza ya kocha Abdelhak Benchikha, mchezo wa ligi kuu tangu pale alipoweza kutangazwa na wanalunyasi wekundu wa Msimbazi, msitu wa Mwita, ambapo leo Benchikha atakuja kukalia mabenchi haya ya uwanja wa Uhuru. Lengo ni kuja kutafuta pointi tatu na alama tatu ndizo ambazo kocha Abdelhak Benchikha anazozihitaji kwa siku hii ya leo. Nini ambacho alichoweza kujiandaa kocha Abdelhak Benchikha kuja alama kuchukua tatu ni swala la muda, tusubiri na tungoje kuona kile ambacho alichoweza kukiandaa kocha Abdelhak Benchikha katika uwanja wa mazoezi. Mchezo wa mwisho Simba waliweza kupata sare mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika dimba hili hili la uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam dhidi ya Southern Killer Namungo. Mchezo ulitamatika kwa goli 1-1 dhidi ya Namungo wa Southern Killer. Kipindi kile kocha alikuwa aliyekaimu nafasi ya ukocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku kikisimamiwa na Daniel Cadena. Lakini kwa hii leo kocha Abdelhak Benchikha ndiye kocha halali na ndiye kocha ambaye atakayeenda kuiongoza klabu ya Simba katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukumbuke kwamba wana siku takriban ya siku tatu kujiandaa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kuwakaribisha Wydad Athletics Club kutoka kule nchini Morocco, mchezo ambao unaenda kupigwa ni Disemba 19 ya mwaka huu 2023. Na leo ikiwa ni Disemba 15, Simba ataikaribisha Kagera. Ana siku chache tu baada ya mchezo huu wa leo kutamatika katika uwanja huu wa Uhuru. Alama tatu za Simba ni muhimu kweli kweli kwa sababu wenzao wameshaweza kucheza takriban ya michezo mitano mfululizo, huku Simba yeye akiwa na michezo kadhaa na michezo mitano, Azam akiwa yuko kileleni kwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa mchezo wowote ambao Simba huko mbeleni kwake ni mchezo ambao anahitaji kuweza kupata matokeo ili kujihakikishia ama ili kujiweka katika sehemu nzuri kweli kweli na kuweza kujihesabia kwenda kulisaka taji hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Nini ambacho kocha Abdelhak Benchikha hii leo ataenda kuitupa karatake na kwenda kukutana na Maxime? Ni mara yake ya kwanza kushiriki michuano ama ligi kuu ya Tanzania Bara tangu pale alipoweza kusajiliwa ama kutangazwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi. Lakini pia ameweza jana kusema kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo huu wa leo, amesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wawili hawatakuwepo katika mchezo huu wa leo kwa minajili hiyo.
Mpaka hivi sasa bado hajaweka bayana ni nani na nani ambaye asiyekuwepo au atakaye kuto kuwepo katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wameweza kutupa ushauri ama kutupa mawazo yao au kuwaza nani ambaye atakayeweza kukosa mchezo huu wa leo. Wengine wanasema Chota Clatous Chama ndiye ambaye atakuwepo katika mchezo huu wa leo, na wengine wakibashiri kwa maana kwamba Kibu Dennis Prosper yeye pia hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Lakini tusubiri, huenda ikawa hii ni technique ya kocha Abdelhak Benchikha kumwandaa kisaikolojikal Meck Maxime ama Kagera Sugar wana Nkulunkumbi hawa kutoka pale Kagera Kaitaba, kwa maana kwamba huenda ikawa anawaweka kiroho juu na kuwatengeneza kisaikolojikal, kuwaambia kwamba baadhi ya wachezaji wake wawili hawatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Lengo ni kuhitaji kuwaondoa mchezoni ama ni technique za kiufundi. Tusubiri na tungoje kuona mchezaji gani na gani ambao hawatokuwepo siku hii ya leo. Lakini amesema wachezaji wawili ambao hawatokuwepo kwa mchezo huu wa leo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. John Raphael Bocco amesharejea kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi baada ya kukaa nje takriban ya mechi mbili kutokana na majeraha ambayo aliweza kukumbana nayo, na mpaka hivi sasa amesharejea na yuko tayari na yeye kuja kuipa sapoti klabu yake ya Simba. Kadhalika Aishi Salum Manula kadhalika naye pia ameshaweza kurejea kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi msitu wa Mwita kuja na yeye kuitupa karatake kukaa katika milingoti mitatu. Hilo ni swala la muda. Kocha Abdelhak Benchikha ndiye ambaye atakayekuja kutazama nani ambaye anaweza kukidhi mahitaji ya kuja kukaa katika milingoti mitatu mchezo huu wa leo dhidi ya wana Nkulunkumbi Kagera Sukari kutoka pale mkoani Kagera. Kocha anaweza kaja kumweka yule yule kipa ambaye aliyeweza kudaka mkwaju penalti katika uwanja wa Mohamed wa sita pale nchini Morocco, Ayubu Lakred, ama kocha atakuja na mpango mkakati mwingine wa kuja kumweka kipa mwingine Hussein Abela ama Ali Salim ama Aishi Salum Manula ama Fedluz. Hilo ni swala la kocha mwenyewe Abdelhak Benchikha, nani ambaye atakayekuja ama kile ambacho alichokifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi na yule ambaye aliyeweza kufanya vizuri katika uwanja wa mazoezi na ndiye atakuwa kinara wa kuja kuongoza milingoti mitatu ya mchezo huu wa leo. Sadio Kanouté Putin pamoja na Muzambi Raisini Fabrice Luamba Ngoma ni wachezaji pekee ambao watakaye kuja kuiwakilisha eneo la katikati na kuja kuimarisha eneo la kiungo pale eneo la katikati. Unaweza ukasema kwamba leo ni nafasi ya Mozambique Raisini kuja kukaa katika eneo la katikati kutokana na Sadio Kanouté kucheza mara kwa mara, huenda ikawa physical technique, huenda ikawa amechoka. Kwa hiyo huenda ikawa leo kocha Benchikha atakuja kumtumia Muzambique Raisini katika eneo la katikati kwa minajili hiyo, kwa sababu Wanankurunkumbi Kagera ni miongoni mwa timu ambayo inathamini sana mchezo wa chini, wanapenda sana kulisakata kabumbu katika eneo la chini, na ni miongoni mwa timu bora kwelikweli kutokana na mwalimu ambaye anayeweza kuiongoza klabu hiyo ya Kagera Wanankurunkumbi Mecky Maxime ni mwenye kufata falsafa za mchezo wa chini, ni mtu ambaye anathamini sana mchezo wa chini. Ni miongoni, itakuwa ni mechi ngumu kwelikweli, na ukitazama kwa ubora wa kocha Abdelhak Benchikha, kwa psychological yake, kwa falsafa yake ya uchezaji wa mpira, ni mchezo ambao anahitaji mchezo wa kasi, lakini vile vile waweze kutawala mchezo wa 100%. Lakini tangu alipojiunga kocha Abdelhak Benchikha kwenye kikosi hicho cha wana Lunyasi, ameweza kumwamini Andre Will Onana kutokana na ubora wake na kutokana na kutegemea ile falsafa ya kutegemea viungo wa pembeni ama wing back, na huenda ikawa hilo likawa limeweza kumsababisha kumwamini Onana katika michezo hii miwili iliyoweza kutamatika. Mchezo wa Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana aliweza kumwanzisha Onana, lakini pia mchezo wa Wydad Athletics Club kutoka pale nchini Morocco na pia ilionekana kuanzishwa kwa Onana. Hapa kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Wanankulunkumbi Kagera Sugar, mchezo ambao utaenda kutarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hapa ni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lengo ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia INK Media TZ.